Nitavitaja vitu ambavyo hutakiwi kuvipa nafasi katika mji wako au katika nyumba yako. Baadhi ya vitu ambavyo hutakiwi kuvipa nafasi katika nyumba yako, unatakiwa usikilize mada hii kwa makini ili uweze kujifunza na kuweza kujua ni vitu gani na ni vitu gani ambavyo unatakiwa kuvipa nafasi katika nyumba yako. Vitu hivi ambavyo hutakiwi kuvipa nafasi katika nyumba yako au katika ofisi yako ni makunguru. Makunguru au kunguru hawatakiwi kutawala katika nyumba yako. Na ukiona kunguru wanatawala katika nyumba yako, unatakiwa ujitahidi kushinda mapambano hayo. Hivyo ni vitu ambavyo vinatumwa kwa ajili ya kukuchunguza, kukufuatilia au kukuharibia mipango yako. Na vitu vingine ambavyo hutakiwi vionekane nyumbani kwako ni chura. Chura au vyura. Ukiona vyura wengi wanatapakaa nyumbani kwako, ujue wewe unafuatiliwa au unachunguzwa au kuna vitu ambavyo wewe unavifanya watu wengine hawavielewi, kwa hiyo wanajaribu kufuatilia na kukuchunguza. Na pamoja na yote, vitu hivyo vinatia mikosi katika kazi yako au katika biashara zako. Vitu vingine ambavyo unatakiwa ukiviona nyumbani kwako usivipe nafasi ni tandu. Tandu, wale wenye miguu kibao wale, ni vitu ambavyo unatakiwa ukiviona nyumbani kwako, na wakati mwingine ulikuwa huvioni, inabidi uvitilie mashaka. Na vitu vingine ambavyo unatakiwa uvifuatilie nyumbani kwako ni mende. Mende unatakiwa uwafuatilie, kwa sababu mende baadhi ya watu wanawatafsiri vibaya. Lakini ukiona mende nyumbani kwako, jua kuna uchunguzi nyumbani kwako, au kuna uharibifu wa riziki, au kuna zuio la kitu kuingia riziki kwa wingi nyumbani kwako. Kwa wale ambao au walikuwa hawajui mende, wana hizo mikosi hizo. Kwa hiyo ukiona nyumbani kwako, jaribu kufanya juu chini ili wasiweze kuonekana katika mji wako. Vitu vingine ambavyo havitakiwi kuonekana katika mji wako ni sisimizi wasio na mizigo. Sisimizi wasio na mizigo ambao wanaingia katika ndani yako kwako, wanang'ata watu, wanapanda vitandani au watu wanalala kwa bugza. Sisimizi hao wanakuwa sio wazuri, unatakiwa ufuatilie jinsi ya kuondoa. Sisimizi wazuri ni wale wenye mizigo, waliobeba mizigo meupe. Hata ukikutana nao njiani unapata bahati au inakuwa ni ishara nzuri. Vitu vingine ambavyo pia utakiwi kuviona nyumbani kwako vikitawala ni ndege. Ndege ambao wanaingia nyumbani kwako bila mipangilio yoyote, wanatua nyumbani kwako bila mipangilio yoyote, mara nyingi wanakuwa na ishara mbaya. Na ukiona vitu kama hivyo, labda vimekuja nyumbani kwako vikaanguka, vikafa au kakuta kimekufa, unatakiwa ukifukie kwenye himaya ya mji wako, yani usikitupe nje. Chimba shimo, fukia eneo lako ili kuweza kudhibiti uadui huo, usiweze kwenda kufukia nje. Hivi ni baadhi ya vitu nilivyokuwa nikivielezea na nitazidi kuvielezea na kuwafundisha vitu ambavyo vikitawala katika mji wako mambo yako yanasimama au yanakwama. Nimeelezea kunguru. Kunguru huwa wanatumika kumfuatilia mtu au kufuatilia menendo yako au kuharibu mambo yako mwenyewe. Kwa hiyo kwa wewe ambao kunguru wanakufuatilia sana, ujue kabisa hao sio kunguru. Hiyo ni science fulani inatumika kwa ajili ya kukuchunguza unafanya nini, unaenda wapi, unapata riziki na mipango yako ya aina mbalimbali. Unajua watu wengi wanakuwa hawawezi kugundua hivyo vitu ninavyovizungumzia, lakini ukivifuatilia utakuta vitu hivyo vinafanya kazi au vinakuathiri katika maisha yako. Na uzuri wa vitu kama hivi vikiwa vinatumika, ukishavigundua, kwa mfano ukigundua kunguru wanaonifuatilia sio kunguru, ni tofauti na unavyofikiria. Ile nguvu ya yule mtumaji kunguru au mtekelezaji wa yale mambo anakuwa ameishiwa nguvu, yani ile nguvu haiwezi kukuathiri tena. Kitu kingine ni mijusi. Mijusi ikienea kwenye mji wako au kwenye nyumba yako, ile mijusi ina alama mbaya. Yani ni connection au ni vitu ambavyo vinatumika ili kukuchunguza au kukufuatilia unafanya nini na unapata riziki hupati na vitu kama hivyo, au vinakuja kusimamisha riziki zako au kuharibu riziki zako. Nitaendelea kuelezea baadhi ya vitu vingine ambavyo vikionekana katika mji wako unatakiwa uvijue, na ukishavijua tu havina nguvu. Yaani ukishagundua paka, pia hata paka wakitapakaa katika mji wako kila wakati, pia paka hao sio wazuri. Fanya juu chini paka hao wasitawale katika mji wako, wala wasiwe sehemu ya mji wako ikiwa wewe mwenyewe huwafugi paka. Nitaendelea kufundisha masomo mbalimbali na kuwaelekeza vitu mbalimbali ambavyo unatakiwa uvitilie mashaka katika maisha yako.
Mi si mwingine ni Mnajimu Kuluthumu. Una shida kama hizo, utatupigia simu au utafika ofisini kwetu. Tuko Tanzania, Dar es Salaam kwa wale wa mikoani, tuko Dar es Salaam sehemu moja inaitwa Kifuru.